أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العزيز المنان الرحيم الرحمن الكريم الإحسان، والصلاة والسلام على عين الرحمة وينبوع الحكمة وآية الرسالة ونور الأبصار والبصائر، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsa yetu ya leo ya mwanzo katika swala hii ya alasiri katika tarehe 19 mwezi wa 4 2024, hatutochukua kwenye vitabu ambavyo tumevitoa. Itakuwa ni darsa ambayo tunataka kuelezea vitu nilivyokuambieni, ambayo cha kwanza tutaelezea nini maana ya swala, cha pili tutaelezea thamani ya swala katika Uislamu, cha tatu tutaelezea nani inayemwajibikia swala, cha nne tutaelezea nini hukumu ya atakayeacha kuswali, na tutamalizia athari ya swala katika mioyo ya watu, katika nafsi za watu. As-salatu, swala. As-salatu lughatan, swala kilugha bimaana ad-dua. Swala kilugha ina maana ya dua, ina maana ya dua. Wassalatu min Allah, na swala ikitoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ina maana ya rahma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anamrehemu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu min almalaika, na swala ikitoka kwa malaika bimaana alistighfar, ina maana ya kuomba msamaha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia Mtume. Maana yake malaika wake wanamuombea Mtume msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu inda albashar, na swala kwetu sisi wanadamu ni kumwombea dua kiumbe mwenzako. Ukisema mimi namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake unamuombea dua ya rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha, hii ndiyo maana ya swala kilugha. Wasalatu, na swala istilahan, kisheria, ibadatun, ni ibada ambayo tatadhammanu af'alan wa aqwalan makhsusatan, inakusanya vitendo na kauli maalum. Kuna kauli maalum na vitendo maalum ambavyo vinapatikana kwenye swala. Wa kaifiyatan makhsusatan, na namna maalum. Muftatahatun bitakbir, hivyo vitendo vyote na kauli zote za swala na namna yote ya swala inafunguliwa na takbiratul ihram. Wa muftatamatun bitaslim, na vyote hivyo vinafungwa na salamu. Manake swala inaanzwa na takbira, inaishiwa na salamu. Hiyo ndiyo swala kisheria. Thamani ya swala katika Uislamu. Swala ina thamani kubwa sana katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, likulli shay'in amud, kila unachokijua wewe, kila kitu amud, kina nguzo. Wa amudu dini sala, na nguzo ya dini ni swala. Likulli shay'in amud wa amudu dini sala, na nguzo ya dini ni nini? Ni swala. Wa amudu salati alkhushu', na nguzo ya swala ni khushu', unyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake nyingine, la imana liman la salata lah, hakuna muumini ambaye haswali. Hiyo ndio fupi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama, jambo la mwanzo ambalo mwanadamu atahesabiwa siku ya Kiyama, as-sala, swala. Yani katika matendo ya mwanzo ambayo atahesabiwa mwanadamu siku ya Kiyama, tendo la kwanza ni swala. Thamani ya swala katika Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema, anasema fa in saluhat, ikitengenea swala, saluha sairu amali, matendo yaliyobakia yote yanatengenea. Maana yake ambaye hajaitengeneza swala yake, hajayatengeneza matendo yake mengine aliyoamrishwa, hajazitengeneza ibada zake nyingine, huyo kama hajaitengeneza nini swala yake. Awwal ma yuhasabu alayhi al-abd, jambo la mwanzo atakalohesabiwa mwanadamu. Hii ni thamani ya swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha katika hadithi hii. Lakini man tajibu alayhi swala, nani inayemwajibikia swala? As-salatu tajibu as-salatu ala al-mukallaf, swala inamwajibikia mtu ambaye ni mukallaf. Man al-mukallaf? Nani mukallaf? Mukallaf ni mtu mwenye shurut arba, mwenye sharti nne. Sharti ya kwanza, an yakuna aqilan, awe mwenye akili. Balighan, awe amefikia katika umri wa baligh. Kuna umri maalum, inawezekana asifikie umri ule, lakini ana alama katika alama za kubaleghe. Pia mtu huyo tayari ashaingia katika taklifu, ikiwa ana akili, ikiwa tayari ashafikia katika bulugh. An yakuna aqilan balighan qamat alayhi alhujja, hoja ishamsimamikia, anajua kwamba swala ni ibada, ashajua mtu huyu. Huyu ndiyo mtu ambaye swala inamwajibikia. Sharti la kwanza an yakuna aqilan, la pili balighan, la tatu qamat alayhi alhujja, na la mwisho imkanu al-ityan, awe anaweza kuifanya ile ibada. Ibada zote unazozijua wewe katika Uislamu lazima mtu awe mukallaf ndio inamwajibikia. Mukallaf sharti zake ndio hizo nne: awe ana akili, awe kabaleghe, awe imemsimamikia hoja tayari, anajua kwamba hii ni ibada anatakiwa afanye, na la nne awe anaweza kuifanya. Lianna Allah la yukallifu Allah nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi bila, yani jambo ambalo haiwezi nafsi, Allah haikalifishi. Kwa hiyo hii swala inamwajibikia mtu ambaye ni mukallaf, na mukallaf ni mtu mwenye shuruti hizi nne, arba, sharti nne hizi zilizozitaja: awe na akili, awe kabaleghe, hoja ishamsimamikia, na la mwisho anaweza kuifanya hiyo ibada. Hukmu tariki swala, nini hukumu ya anayeacha swala? Hukumu ya anayeacha swala inagawanyika kwa watu wa aina tatu. Kuna wa kwanza anaacha swala, yeye haamini kwamba swala ni ibada, anapinga kwamba swala sio ibada, ndio maana anaacha swala. Kisha kuna mwingine yeye anaamini kwamba swala ni ibada, lakini haswali kwa sababu anaona uvivu au anapuuza tu, na hii ndio kwa wingi ipo kwa wanadamu wengi, yani Allah subhanahu wa ta'ala tuongoe, sijalie tu katika hapo. Hii ni hali ya pili. Na hali ya tatu, mtu anaacha swala kwa udhuru wa kisheria. Hukumu tariki swala li udhuri shar'i, naye pia ana hukumu yake. Kuna ambaye anaacha swala anapinga kwamba swala siyo ibada, anakataa. Nini hukumu yake? Mtu wa kwanza, mtu huyu hukumu yake anatoka katika millati Islam, anakuwa sio Muislamu tena, kwa sababu zimekuja adilla qat'iyya, dalili zilizokuwa qat'iyya, haziruhusiki kupingwa, zinazojulisha kwamba swala ni ibada na imewawajibikia Waislamu. Kwa hiyo mtu kama atakataa kuswali kwa sababu anaona kwamba swala siyo ibada, huyo mtu ashatoka kwenye nini?
Kwa sababu ya kupuuza au kwa sababu ya uvivu? Maulama wametofautiana katika kauli tatu ambazo ni mashuhuri. Wapo baadhi ya maulama wanamuhesabu mtu huyu kwamba naye pia ashatoka katika Uislamu, irtadda an dinillah, an islam, ametoka katika Uislamu. Wapo wanaona hivyo, lakini hadha alqawl fihi tashaddud. Kauli hii imekaziwa kidogo, maulama wamekazia, wanaonyesha kwamba hii swala ni jambo la muhimu. Wapo manake, wapo mpaka baadhi ya maulama wanafikia daraja hiyo kusema kwamba mtu anayeacha swala anatoka katika Uislamu. Inaonyesha umuhimu wa nini? Umuhimu wa swala. Na baadhi ya maulama wanaona kwamba anayeacha swala ni fasik, asi, fajir, ni mwovu. Alayhi an yu'azzar, anatakiwa atiwe adabu, wa yuhbas, na afungwe ikiwezekana. Na hii ndiyo kauli mashuhuri kwa maulama wengi kwamba anayeacha swala kwa njia hii ya kupuuza na kwa uvivu, mtu huyo hukumu yake ni muovu, hatoki katika mila ya Kiislamu. Lakini wapo pia baadhi ya maulama wanaona kwamba mtu huyo ni kafiri, kufuru neema, ni muovu, lakini yustatabu thalathan, atafuatwa mara tatu, ataambiwa tubie. Mara ya kwanza tubia, mara ya pili tubia, mara ya tatu tubia. Hajakubali, kutila haddan, huyo mtu atauliwa haddan, yani atasimamishiwa hadi ya kuuliwa. Lakini haya yote itakapokuwepo dola ya Kiislamu. Wa aqimu sala, dalili inaonyesha kwamba swala ni jambo la lazima, asimamisheni swala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivyo. Lakini kwa nini maulama wakatofautiana kwenye hii hukumu ya mtu anayeacha swala kwa sababu ya kupuuza? Kwa nini wakatofautiana? Yote ni kwa sababu ya hadithi zilizokuja za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikataja neno ukafiri ndani yake. Miongoni mwa riwaya hizo, riwaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa baina ar-rajuli wa baina al-kufri illa as-sala illa tarku sala, hakuna baina ya mtu na ukafiri isipokuwa kuacha kwake swala. Maanake yeyote ambaye ataacha swala anaingia katika ukafiri. Sasa wametofautiana maulamaa kuitafsiri neno ukafiri, ndio maana wakapelekea katika kauli hizi tatu tulizozitaja hapa. Kwa hiyo wengine wakaona kwamba hapo ukafiri unaokusudiwa ni ukafiri wa kutoka katika Uislamu, lakini wengine wakaona ukafiri unaokusudiwa hapa ni ukafiri wa kufru neema, yani mtu kaikufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zipo hadithi nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam kataja neno ukafiri na hakusudii kufuru kutoka katika Uislamu. Mfano hadithi hiyo, sibabu muslim fusuq, kutukanana kwa Waislamu ni uovu, wa kitaluhu, na kuuana Waislamu, kupigana Waislamu kufuru ni kufuru, na maulama wote wanakubaliana kwamba kufuru inakusudiwa hapa kufuru neema. Kwa hiyo baadhi yao wakaona kwamba pia kufuru iliyokusudiwa kwenye swala ni kufuru neema, na hii ndio kauli ya mashuhuri kwa maulama wengi. Tumesema kwamba anayekufuru, anayeacha swala anakuwa amekufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa muovu, hatoki katika Uislamu. Lakini hukumu tariki salati li udhrin shar'i, mtu wa tatu ambaye ameacha swala kwa udhuru wa kisheria. Udhuru wa kisheria mfano wake mtu amelala, kalala ukapita mpaka muda wa swala, hajawahi kuswali, kaamka muda wa swala ushapita, nini hukumu yake? Au mfano kakaa sehemu ana jambo analifanya mpaka kasahau, mpaka muda wa swala ukatoka, kasahau kuswali, nini hukumu yake? Hukumu ya mtu huyu, Mtume swalla sallam anasema ailipe swala yake. Man nama an salatin au nasiha falyusalliha idha dhakaraha. Mtume swalla sallam anasema atakayelala ikampita swala au kasahau, basi falyusalliha idha dhakaraha, aswali pale ambapo ataikumbuka. Na swala ina athari kubwa katika Uislamu, katika nafsi za mwanadamu, katika nafsi ya mwanadamu. Miongoni mwa athari zinazopatikana katika nafsi ya mwanadamu kwa yule ambaye atakuwa anaitekeleza ibada ya swala, miongoni mwa athari hizo, mtu anayeswali, swala inamkataza kila jambo baya, Inamuongoza njia, bana, pita huku huku, kuache siko. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza machafu na maovu. Idh kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hazabahu amrun, Mtume ikiwa ana jambo linamshughulisha, yaqulu, alikuwa akisema arihna biha ya Bilal, hebu tupe raha kupitia swala ewe Bilal. Kumbe katika swala kuna raha ya nafsi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa na papara. Idha massahu sharru jazua, atakapopatwa na jambo la shari, atakapopatwa na baya lolote lile, jazua, utamuona presha juu, hajui anaelekea wapi. Wa idha massahu alkhairu manua, na akipatwa na kheri manua, anaizuilia, hawapi wenzake. Kisha aya ya mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala anafanya istithna, anasema isipokuwa watu hawa tu ndo hawana papara, hawazuilii kheri, watu hawa tu. Nani hao? Illa almusallin, isipokuwa wanaoswali, alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao katika swala zao wanadumu. So anakuja leo msikitini, kesho hayupo. Leo kaswali swala ya dhuhuri, kesho hajaswali. Sio, ingia. Huu ni umuhimu wa swala, ndugu zangu katika Uislamu, na swala ni jambo kubwa sana. Tukiamua tulielezee, tutaelezea mpaka tutachoka, hatumalizi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika ibada hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wanaoswali siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na wazazi wetu tuwe katika hao wanaoswali yaumul kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wacha Mungu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe majirani wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Allahumma inna nas'aluka li Ghazzati al-jarihati nasran mu'azzara. Allahumma ayyidhum binasrik wa waffiqhum li jala'i hadhihi al-mihna wa raj'ati al-umur ila majariha wa ila ahliha al-haqiqiyyin hatta ta'uda nasi'atan ala ahsani ma